To Tharaka Nithi County, where government has set in motion plans to revive tourism, noting that it has the potential to net about 500 million shillings annually. Speaking while on a tour of some of the scenic sites in the county, Governor Muthomi Njuki emphasized on the need to revive the sector. One of the sites the county will be giving priority is the refurbishing of Kinondoni Resort, which was inherited from the defunct county councils.
Hiyo maji ni mbaya. So you can imagine. Alafu leo ni kuzuri, hakuna mvua. Proof. Ah, good.
Nyuma yetu hapa tuko kwa Lake Ellis ambaye ni moja ya maziwa kidogo ambayo yako katika Mlima Kenya, na iko pahali tuko ni along the Chogoria route which is of the Chogoria route, pahali ambapo ni Tharaka Nithi County. Ile kitu mimi ningetaka kusema na ni muhimu sana, wananchi wa Kenya, Kenya ni nchi kubwa na hakuna haja ya mtu kutoka hapa unaenda kutembea ng'ambo kabla kwanza hujajua kaunti yako. Iko sehemu tofauti tofauti ambazo ni zinavutia watalii, na ningeuliza wale ambao ni watalii hapa Kenya ama wa Kenya, Kenyan citizens, ni vizuri sana mtu aanze kwao. Kama wewe umetoka Tharaka Nithi County kuja Kwea Mlima, kuja Lake Ellis, enda Lake Michelson, enda mpaka pande ile ingine. Ukitoka hapo tembea kaunti jirani kama Meru, Kirinyaga, Embu, enda Aberdare, enda Meru National Park. Na ni vizuri sana kwanza watu wasimamie na kuunga mkono maneno ya utalii katika kwao.
And I want to ask Kenyans who are looking for tourist destinations that are fancy not to go very far. This is a scenery that we cannot afford to miss. And I'm saying that at Tharaka Nithi County, we are going to open more avenues of promoting tourism through online marketing, through other forms of marketing. We'll also open a tourist information center to ensure that people get to understand and know what we have.